Na kipengele kingine ambacho ameongelea Bwana Medad, aliongelea kuhusikana na ukombozi.
Ndio. Sawa sawa.
Akasema ukombozi wa walimwengu wote uko kwa Bwana Yesu.
Sawa kabisa.
Sawa?
Ndio.
Akatoa katika kitabu cha, alianza na kitabu cha Mwanzo 12:3.
Ndio.
Soma andiko hilo.
Mwanzo 12:3
Mwanzo 12:3.
juu ya ukombozi wa ulimwengu. Nafikiri huo ndio msimamo wa Wakristo wote kwamba ukombozi wa ulimwengu unapitia kwa Bwana Yesu Kristo. Mwanzo 12:3.
Mwanzo 12:3.
Mstari wa 3 anasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Hapo anayeambiwa hapo ni Nabii Ibrahim.
Sawa sawa.
Alafu akailinganisha na Isaya 42:6, utakuwa nuru ya mataifa. Soma hiyo
Sawa sawa. Isaya.
42:6.
Sawa. Isaya 42 mstari wa 6 anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Sasa ndio hapa anasema hivi anasema ikiwa kama kule kwa Nabii Ibrahim walisema kwamba wewe Ibrahim, jamaa zote wa dunia nzima watabarikiwa kupitia wewe Ibrahim.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa akalinganisha ile mataifa aliyokusudia akaitia katika Isaya 42:6 kwamba utakuwa nuru ya mataifa, ikiwa na maana kwamba huu ni Yesu anayeambiwa hapa kwa Isaya kwamba yeye atakuwa nuru ya mataifa.
Ndiyo. Ya mataifa. Ndiyo. Sawa sawa.
Sasa nikajiuliza mbona anachanganya?
Okay.
Kwa sababu maneno ya Mwanzo 12:3 ya kumuhusu Nabii Ibrahim ni tofauti na Isaya 42:6.
Okay.
Hebu twende kwanza pale kwa Isaya 42:6. Ikiwa kama huyu Yesu amekusudiwa awe mtume kwa ajili ya walimwengu wote, kwa sababu hapa kunaandikwa neno mataifa, basi itakuwa imeenda kinyume katika kitabu hapa cha Ezekieli 2:3.
Ndiyo.
Soma hiyo andiko.
Cha Ezekieli au nirudie tena Isaya?
Isaya tumeshaisoma kwa sababu ilisema utakuwa ni nuru ya mataifa, yeye akimaanisha kwamba huyu ni Yesu anayeambiwa kwamba atakuwa ni nuru, yani kiongozi, yani ujio wake ni kwa ajili ya mataifa yote.
Ndiyo. Ya
Kwa kuwa pale kumeandikwa mataifa, inamaanisha ni ulimwengu mzima.
Ndiyo.
Ndio sababu na mimi nimesema kama itakuwa na maana hiyo, itakwenda tofauti na andiko ya 2:3 Ezekieli.
Sawa sawa. Ndiyo. 2:3 Ezekieli. Sawa, anasema akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa na wanaoasi.
Unaona hapo inatosha.
Okay.
Na kutuma kwa nyumba ya Israeli, yani kwa mataifa walioasi. So unaona hapo Israeli tu yenyewe inaitwa mataifa.
Okay.
Kwa hiyo unaposikia Yesu ametumwa kwa mataifa, usishtuki na lile neno mataifa.
Ndiyo. Okay.
Inawezekana ikaandikwa mataifa ikawa hailengi walimwengu wote, ikawa imeandikwa mataifa kwa kulenga ni wana wa Israeli peke yao.
Okay. Okay.
Sio hilo tu.
Nataka turudie kidogo ili andiko hapa.
Haya.
Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wameasi juu yangu, naam hata hivi leo. Kwani haiwezi kumaanisha kwamba amemtuma kwa Israeli na kwa mataifa mengine?
Hakuna na
Ndiyo, haipo na ipo Israeli alafu ipo kwa mataifa wanaoniasi.
wanaolengwa hapo ni wana wa Israeli peke yao, kabila 12, kwa sababu Israeli inaitwa ni mataifa kwa sababu ina makabila 12 na kila kabila ni taifa.
Na mbili.
Kila kabila ni taifa, kwa hiyo ni mataifa 12.
Okay.
Na ndio maana katika Biblia walikuwa wakiitwa, wakati mwingine wanaitwa mataifa walioasi.
Sawa sawa.
Unaona bana, mataifa walioasi wakilengwa ni wana wa Israeli. Ndio sababu unasikia hapa wanakwambia nimekutuma kwa wana wa Israeli, mataifa walioasi, kwa sababu wananiasi tangu kwa baba zao na kwa babuza na kwa babuza bado wananiasi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nakutuma kwa hao hao.
Okay.
Vile vile unaposoma katika kitabu cha Yeremia 25:17, kwa sababu alitoa andiko ya 2:30. Kwa hiyo wanaposema kwamba utakuwa nuru ya mataifa, inapotamkwa mataifa sio moja kwa moja ni dunia nzima.
Ndiyo.
Inaweza ikatamkwa mataifa ikawa inakusudia wana wa Israeli tu, kwa sababu wana wa Israeli wenyewe waliitwa ni mataifa.
Sawa sawa.
Akatoa katika 2:30-32 Luka.
Mstari wa 30 anasema, 30 mpaka 32. Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Unaona pale nako Huyu ni Yesu baada ya kuzaliwa ndo kapewa sifa sasa, namna wana wa Israeli wanavyopata nuru, wanavyopata mwangaza, wanavyopata baraka kwa kuja kwa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kitabu kinasema wamepata mwangaza wa mataifa.
Okay.
Sasa ile mataifa ndo kama ile tuisha ijibu.
Sawa sawa.
Unaona bana, sio moja kwa moja neno unapoona popote kuna kuandikwa mataifa ikawa inamaanisha ulimwengu mzima. Hapana, ila kuna maandiko wanaweza wakataja mataifa wakamaanisha dunia nzima, na kuna maeneo wanataja mataifa wakamaanisha wana wa Israeli tu.
Okay.
Kama mfano tena nikiongeza katika hilo, tusomee kitabu cha Yeremia 25:17.
Ndiyo. Yeremia ngapi? Sawa, Yeremia 25:17 kuhusiana na mataifa. Sawa. Mstari wa 17 anasema, 17 anasema, ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote ambao Bwana alinituma kwao.
Unaona, nikawanywesha mataifa yote ambao Bwana amenituma kwayo.
Kwao.
So unaona hapa mataifa yote yote, unaona kuna neno yote pale ambayo Bwana amenituma kwao.
Ndiyo. Okay.
Sasa hao mataifa yote ambayo Bwana amenituma kwao ni wanani? Teremka.
Yaani Yerusalemu na miji ya Yuda na wafalme wake na wakuu wake, ili kuwafanya kuwa ukiwa na ajabu na mazomeo na laana vile vile kama ilivyo leo, Farao mfalme wa Misri na watumishi wake na wakuu wake na watu wake wote.
Yaani Yerusalemu na miji ya Yuda na ufalme wake na wakuu wake. Unaona sasa bana. Kwa hiyo wanaposema mataifa yote, moja kwa moja usiseme ni ulimwengu mzima. Inaweza andikwa mataifa yote ikakusudia ni taifa 12 yote ya wana wa Israeli.
Okay.
Ndio kama andiko hilo linapokuwa linazungumza. Kwa hiyo kwa hoja
Lakini hapa hapa mwalimu, hapa tunaona ametaja au mataifa ya Israeli akataja, lakini tunaona tena ametaja mataifa mengine kama Edomu, Moabu, Misri, Tiro, Sidoni.
waliokusudiwa hapo kwanza ni wana wa Israeli, kisha wale sasa. Some andiko, kuna kaneno pale.
Sawa.
Anzia kwa 17.
Ndipo nikapokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote ambao Bwana alinituma kwao, yaani Yerusalemu na miji ya Yuda na wafalme wake na wakuu wake, ili kuwafanya kuwa ukiwa na ajabu na mazomeo na laana, vile vile kama ilivyo leo.
Unaona bana, simamia kwanza hapo.
Haya, ndiyo.
Vile vile kama ilivyo leo, hapo imekwisha.
Leo. Ndiyo.
Wale mataifa yote wamehusu tu kabila 12 ya wana wa Israeli. Lile sasa la kufuata inakuwa ni kitu kingine tofauti na hawa wote waliokusudia wana wa Israeli. Ongezea sasa hapo.
Okay, anasema Yerusalemu, sawa, anakuja kama ilivyo leo. Okay. Farao mfalme wa Misri na watumishi wake na wakuu wake na watu wake wote, na watu wote waliochanganyika pamoja na wafalme wote wa nchi ya Uzi, na wafalme wote wa nchi ya Wafilisti, na Ashkeloni, na Gaza, na Ekroni, na mabaki ya Ashdodi, Edomu na Moabu, na wana wa Amoni, na wafalme wote wa Tiro, na wafalme wa Sidoni, na wafalme wote wa kisiwa kilicho ng'ambo ya pili ya bahari, Dedani na Tema na Buzi, na watu wote wakaao Denge, na wafalme wote wa Arabuni, na wafalme wote watu waliochanganyika wakaao jangwani, na wafalme wote wa Zimri, na wafalme wote wa Elamu, na wafalme wote wa Medi, na wafalme wote wa kaskazini walio mbali na walio karibu, wote pamoja na falme zote za dunia zilizoko katika dunia.
Endelea.
Na mfalme wa Sheshaki atakunywa baada yao.
Unaona sasa hapo.
Ndiyo.
Hako ndo kaneno likusudie. Yeye atakunywa baada yao.
Okay.
Lakini wenye kupewa kinywaji cha kwanza ni wale wanaokusudia kabila 12 ya wana wa Israeli. Baada sasa ya hao wengine watakaotokea ambao Mungu anawatabiri baada ya hao, ndio hao makabila yote ambao wanatoka kutajwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni kiufupi ni kwamba sio neno mataifa yote ikiwa na maana kwamba ni dunia. Inaweza ikatajwa mataifa ikakusudia wana wa Israeli, na inaweza ikatajwa mataifa ikakusudia ulimwengu mzima. Inategemea na context ya neno kama inavyokuwa inaongea.
Ngoja kwanza mwalimu hapa. Naona kama hapo sasa ukisema ilikuwa ni Israeli kwanza alafu ndo mataifa mengine yanafuata, unaungana na Wakristo ambao huwa kuna mstari wanaotoa katika Agano Jipya kwamba Injili ilikuwa lazima ihubiriwe kwanza Yerusalemu alafu baadaye ndio iende kwa mataifa yote. Yaani naona kama unaungana nao kama vile wanavyosemaga sawa, Yesu alifika kwa Waisraeli lakini ilikuwa kwa Waisraeli anaanzia, halafu Injili yake inaendea kwa mataifa yote, kwamba ni kazi yake ile ile. Kama wewe unavyosema hapa kwamba hapa aliyelengwa ni Israeli lakini hao mataifa mengine ndio wamefuata.
Kufuatwa kwa wale mataifa mengine haitakuwa kwa njia ya Israeli. Haitakuwa kwa njia ya Israeli. Itakuwa kwa njia gani? Ndio tulisoma kule Wana wa Ismail, kabila ya Waismaili nao wanapewa majukumu. Majukumu gani? Ya kumtangaza Mungu.
Okay.
Kwa hiyo haitakuwa kupitia wana wa Israeli, itakuwa ni kupitia sasa Ismaili. So nakumbuka kuna aya tuliyosoma siku ile kwamba watoto wa Ismaili wanapewa majukumu ya kuweza kumtangaza Mungu, na kile wanachokitangaza sio kile kinachotokana na Israeli, kinatokana na nje ya Israeli.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Okay.
Na tukakuja kuona kilichotokana nje ya Israeli ni utukufu kutoka kwa Waarabu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wale wanatangaza kuhusikana na ulimwengu mzima kupitia watoto wa Ismaili. Na tukisema watoto wa Ismaili ni tangu Ismaili kwa watoto waliowazaa mpaka kutokea Bwana Mtume Muhammad.
Sawa
Ndio sababu siku ile nilikwambia hii Isaya 42:10-12 hiyo inatosha kumuingiza Bwana Mtume Muhammad pale, hata kama jina lake halipo.
sawa. Sawa.
Ninatosha kumuingiza Ismaili pale, hata kama jina lake haliko hapo. Ni andiko kubwa sana na ni andiko ambayo hakuna mtu ambaye anayekuwa na uwezo ya kuweza kupinga katika andiko hilo. Unaona bana. Kwa hiyo wale watu wa mataifa wote watakaokuja baadaye, wao watakuja baadaye kupitia sasa njia nyingine, agano lingine tofauti na agano la wana wa Israeli.
Okay.
Nikija katika kitabu cha Yohana aliyotoa, alitoa Yohana 10:16 ili tu kutaka kuthibitisha kama Yesu uokovu wake na mishene yake ni kwa ajili ya dunia nzima.
Sawa sawa.
Akatoa vile vile na 10:16.
Yohana 10:16.
Naam.
Mstari wa 16 anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwapo kundi moja na mchungaji mmoja.
Haya. Namna alivyoelewa andiko hilo Bwana Medad alisema hivi, maana ya Yesu kusema ninao kondoo wasiokuwa wa zizi hili, inawapasa nao niwalete,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
ili pawepo Bwana mmoja na mchungaji, pawepo kundi moja na mchungaji mmoja.
Na mchungaji mmoja. Na mchungaji mmoja. Ndiyo.
Kwa hiyo hao ambao Yesu anasema atawaleta, bimaana watakuwa ni walimwengu wote sasa, kinyume na wana wa Israeli.
Sawa sawa.
Itahusu sasa dunia nzima. Hawa nimemaliza, sasa nina wengine kondoo ambao si wa Israeli, inawabidi nao sasa niwalete,
Ndiyo. Ambao wanaunganisha na Waisraeli afu linakuwa kundi moja.
kuwaunganisha sasa na Waisraeli.
Ndiyo.
Lakini sio ndo maana yake hiyo, kwa sababu kama ingelikuwa maana yake hiyo, Yesu hangelisema niwalete.
Okay.
Hangelisema hivyo.
Okay.
Kuwalete inakuwa na maana nyingine.
Sawa sawa.
Unaona bana, kuwalete ingelikuwa inakuwa na maana nyingine. Kwa nini awalete?
Okay.
Watoke kule kwao waingie Israeli, ndio kwao.
Okay.
Sitabidi tu awasaidie wakiwa huko huko waliko, kama kweli anawajia watu wote. Lakini neno kuwaleta ilikuwa na maana nyingine tofauti na ile aliyoizungumza Medad.
Sawa sawa.
Sasa tutafute sasa kondoo wengine wasiokuwa wa zizi hili inamaanisha nini? Kwanza neno kondoo ilitakiwa tujue maana yake, alafu ndio tupate kulinganisha Yesu aliposema ninao kondoo wasiokuwa wa zizi hili.
Sawa sawa. Okay.
Sawa, tusomee katika kitabu cha Yeremia 23:3-4.
Ndiyo. Yeremia 23 mstari wa 3 anasema, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana.
Rudia tena.
Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana.
Bas, unaona bana, ndio maana halisi hiyo. Sio kuzungumzia kitu kujidai kutafsiri kitu kulingana na imani yako. Hapana, tafsiri kitu kulingana na elimu ya kitabu. Usitafsiri kulingana na imani yako.
Okay.
Imani yako inaweza kuwa ni imani potovu.
Okay.
Kwa hiyo tafsiri kitu kulingana na maandiko. Kwa hiyo kitabu hapa kinasema wale kondoo waliopotea, waliokuwa nje, ni kondoo ya wana wa Israeli ambao Mungu aliwafukuzia mbali, wakaenda kutawanyika, wakawa nje ya mataifa.
Ndiyo. Okay.
Ndio Mungu anatabiri atamleta mchungaji ambaye atawakusanya.
Okay.
Unaona bana, atawakusanya watoke kule waliko waende kwa Yesu. Ndio sababu ukisoma pale kwenye kitabu cha Mathayo 23, na mimi Yesu nimekuja kwenu nyinyi Waisraeli, nataka niwakusanye kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake chini ya mabawa yake, na mimi mnanikataa.
Ndiyo.
Ni Yesu anakusanya Waisraeli wa ndani na Waisraeli wa nje waliotawanyika, awakusanye wakuwe kundi hili moja, ili yeye awe mchungaji wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanaposema, Yesu anaposema ninao kondoo wasiokuwa wa zizi hili, bimaana ninao wana wa Israeli wasioishi hapa, wako nje, inabidi nao niwalete.
Ndio kwenye mstari wa Yohana 10:16 anaposema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu ataisikia, kisha kutakuwapo kundi moja na mchungaji mmoja.
Ndio ile andiko ya Ezekieli inasema hao kondoo ni waliokuwa nje ambao walitawanyishwa na Mungu.
Okay.
Inafika sasa kipindi Mungu anatabiri kwamba atawakusanya. Atawakusanya nani? Kupitia Yesu.
Ndio.
Ndio sababu Yesu alipofika akakamilisha. Tusomee vile vile katika kitabu cha Ezra, Ezekieli samahani.
Ezekieli mstari wa 12 anasema, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo wake siku ile anapokuwa kati ya kondoo wake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo wangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza.
Unaona sasa bwana. Ehe. Kwa hiyo ni kuwatafuta waliotawanyika kutoka Israeli wakaenda wakatawanyika ulimwengu mzima wa kimataifa.
Sawa sawa.
Unaona bwana. Sasa inafika wakati wa kuwakusanya. Ndio alipofika Yesu akasema, nyinyi wana wa Israeli nataka niwakusanye kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini mnanikataa, mnitaki.
Okay.
Sasa nyumba yenu itabakia ukiwa, kwa sababu na mimi hamnitaki. Ikiwa na maana kwamba Yesu aliposema ninao kondoo wasiokuwa zizi hili, kakusudia ni wana wa Israeli wale wale ambao walikuwa wameishatawanyishwa nje na Mungu. Inafika sasa wakati wa kuwakusanya ili nao waje wasikie Injili. Ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume 18, sikilize hiyo andiko.
Matendo
Matendo ya Mitume 18 1-2 mpaka 4.
anasema, baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priskila mkewe.
Anakuja kutoka nchi ya Italia.
Ya Italia.
Anakuja kisha anaenda wapi? Anatoka huku kisha anaenda wapi? Twende kazi.
Kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafika kwao.
Unaona sasa, amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi. Si Rumi tu, ulimwengu mzima ambako wametawanyika. Maneno hayo ni kutimiza maneno ya unabii. Atakapokuja Yesu atawakusanya Waisraeli wote waliokuwa nje. Andiko hilo la 10:16 haijaleta maana kwamba Yesu anakuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. La, kilicholengwa hapo ni kukusanya Wayahudi waliokuwa wamekwisha tawanyika.
Okay.
Akatoa kitabu cha Mathayo 28:18 hadi 20.
Mstari wa 18 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndo akasema, si unaona hapo Yesu anawatuma wanafunzi wake watapakee ulimwenguni kwa mataifa yote. Hii mataifa yote anakusudia dunia nzima, akailinganisha na Marko 16:15.
16:15 Marko. Sawa. Mstari wa 15 anasema, Marko 16 mstari wa 15, akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Unaona bana, ndio akasema sasa hapo si Yesu anaonyesha kabisa kwamba malengo yeye kuja ni kwa ajili ya ulimwengu mzima.
Ndio.
Sawa. Lakini mimi nikaona labda hajaelewa.
Okay.
Sababu mimi kusema hajaelewa, bimaana hajaona unabii wa Yesu tangu mwanzo mpaka kuja kwake ulilenga nini, mpaka Yesu alipokuja kakamilisha nini.
Sawa.
Yeye anachotaka kutafsiri, anaitafsiri kulingana na kile anachokiamini yeye, sio kulingana na maana halisi ya maandiko.
Okay.
Sasa wanafunzi walimwelewa Bwana Yesu, wakatawanyika wakaenda kama Yesu alivyokuwa anawatuma.
Okay.
Sikiliza walichokifanya, 11 Matendo 19.
19. Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hadi Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Unasikia hilo andiko?
Ndio.
Wanaenda kule kwa mataifa ambako Yesu aliwatuma. Si Yesu aliwaambia enendeni kwa mataifa yote muwafanye wote wanafunzi wangu, mkiwahubiri kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, si amini atahukumiwa.
Ndio.
Sasa uelewa wa ndugu zetu kama Medadi anasema andiko hili linaashiria kama Yesu ni kwa ajili ya watu wote dunia nzima.
Sawa sawa.
Sawa. Lakini tunapata namna walivyomuelewa wanafunzi ni tofauti na namna Medadi anavyomuelewa Bwana Yesu.
Sawa sawa.
Wanafunzi walitawanyika huko huko walikotumwa na Yesu. Lakini kila walipokuwa wanafika hawakukuwa wanamwendea mtu mwingine yeyote kinyume na Myahudi.
Okay.
Kitabu kinasema hawakumuita mtu yeyote ila kwa Myahudi.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu walimuelewa Bwana Yesu kwamba alipowatuma alilenga kwa ajili ya wale waliotawanyika, wana wa Israeli. Wakifika hapo wakikuta hapa ni kwa Mtanzania, wanavuka.
Okay.
Hapa ni kwa Mwarabu, wanavuka. Bana mtusaidie, kwa Myahudi ni wapi? Kwa ile nyumba.
Okay.
Walikuwa wanaenda kwa Mayahudi tu peke yao. Unasikia ndugu yangu? Hawakukuwa wanaenda kwa mtu yeyote. Ndio maana ukisoma 10:5 mpaka 7 Mathayo, sikilize hiyo andiko.
Mstari wa 5 anasema hao 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie, bali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Unaona sasa? Msiendi kwa kabila yoyote, msiendi kwa mataifa yoyote kinyume na wana wa Israeli, bali shughulikieni huko kwa mataifa kutafuta tu wana wa Israeli waliopotea huko nje, ili akamilishe katika Yohana 10:16, ninao kondoo wasiokuwa wa zizi hili, inabidi niwalete.
Okay.
Ndo anawatuma sasa, nendeni kila mtakapofika mutizame kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli, msiguse kabila lingine. Tafuteni tu wana wa Israeli peke yao. Kwa hiyo hiyo haijawa sababu wala haijawa hoja kwamba Yesu ametuma kwa ajili ya kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli. Sasa kuna kaneno nataka kuongezea hapo.
Kabla hujaongezea kwanza, hivi inajiuliza kama nitampata labda mwalimu au hata wewe, haiwezekani huyu mtu kaona Yesu akiwahubiria watu ambao si Wayahudi au hata hao wanafunzi wake wanawahubiria au tuseme hata kuwabatiza watu ambao si Wayahudi.
Ni kweli, kwa sababu kuna watu wengine hata si Wayahudi walikuwa wanamsikiliza Yesu na walikuwa wanamuuliza Yesu na walihitaji huduma kwa Yesu.
Yeah.
Kama kuna mama mmoja asiyekuwa Mwisraeli, ukisoma Mathayo 15:24, huyo si Mwisraeli, alivuka kutoka kwao akamfata Yesu Israeli ili atafute tu huduma. Huduma gani? Watoto wake walikuwa na matatizo fulani, akataka Yesu aweze kumponya.
Okay. Okay.
Ni huduma waliotaka. Kitendo cha kwenda kuomba huduma kwa Yesu haikukuwa na maana kwamba uokovu wa Yesu ni kwa ajili ya walimwengu. Anaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, ila haiko ndio mission yake.
Okay.
Unaona ndugu yangu, haiko ndio mission yake. Alimsaidia kama ni nabii, hawezi kumwacha hangaike, na yeye ana uwezo wa kuweza kumsaidia. Alimsaidia kama kumsaidia, lakini sio ndio mission yake kwamba uokovu wa huyu unahusikana na Yesu. La, alimsaidia katika njia ya matibabu.
Kwa maana hiyo nataka useme hata sisi leo tukisema tumfuate Yesu au hata kwa kipindi kile wale ambao hawakuwa taifa la Israeli, ilikuwa kama utaamua kumfuata Yesu basi atakuokoa, hata kama japokuwa hajalengwa kwako, lakini wewe ukiamua kumfuata atakuokoa.
Alipofanya Yesu haikukuwa kwa maana ya uokovu.
Okay.
Ilikuwa kwa maana ya tiba.
Okay.
Ilikuwa ni kwa maana ya tiba tu. Ule Msamaria Yesu akamsaidia. Haikukuwa kwa maana ya uokovu, ilikuwa kwa maana ya tiba. Yesu hawezi kumwacha na yeye uwezo anao. Na kabla ya kumtengeneza, ya kumfanzia hiyo tiba, alianza kumwambia, mama, mimi sikutuma kwa ajili yenu. Yesu alianza kumwambia, mission yangu sio kwenu nyinyi.
Okay. Tulisoma hilo andiko mwalimu. Ni Mathayo ngapi?
Mathayo 15.
15. Okay, 15 ngapi? Sawa, 24 anasema akajibu akasema, okay, labda nianzie hapa kidogo. Tazama mwanamke Mkanaani wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Naam.
Wala yeye hakumjibu neno. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa kuwa anaendelea kutupigia makelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Okay, sawa.
Unaona sasa bana. Anamwambia. Lakini ukiendelea chini, ule mama alimpa majibu.
Alimsaidia.
Ule mama kabla Yesu hajamsaidia, ule mama alimlilia.
Okay.
Bwana, sawa, mimi nakubali mission yako ni kwa ajili ya wana wa Israeli.
Okay.
Lakini nataka uniombe unisaidie hivyo hivyo. Sikiliza majibu ya Yesu.
Akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Yesu akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Hapo sasa. Unaona sasa? Hiyo ni makombo. Makombo gani? Msaada wa tiba.
Okay.
Sio kuhusu uokovu.
Unaona bana? Ehe, ule mama alikuwa na imani ya kujua tu kama Yesu akinishika mkono mimi nitapona kwa hii matibabu yangu, si mambo ya uokovu hapo.
Sawa sawa.
Akamsaidia, lakini kwanza alianza kumwambia si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Chakula alicholenga Bwana Yesu ni uokovu wa wana wa Israeli, inawahusu wao tu, kwa sababu ndio agano letu sisi.
Okay.
Lakini alipoona ule mama anasisitiza kwa ajili ya tiba, Yesu akamsaidia hivyo, kwa sababu alikuwa na imani kama Yesu atamponya kweli, alikuwa hana mashaka.
Okay. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa hiyo.
Akapona. Ilikuwa ni mambo ya tiba. Unasikia ndugu yangu?
Sawa.
Sasa kitu ambacho nataka niongezee hapa kama kupiga msumari.
Ndiyo.
Sikiliza katika kitabu cha Mathayo.
Mathayo ngapi?
Mathayo 10:23.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Unaona sasa bana? Yaani miji ya Israeli, sehemu ya Israeli hamtaimaliza. Kinacholengwa hapo na kufafanuliwa, maana yake hamtaweza kumaliza wana wa Israeli katika kuwahubiria.
Okay.
Ni mpaka nitakapokuja hamtamaliza.
Okay.
Hapo Yesu hajaja, ameshatoka sasa. Anawaambia sasa mpaka nitakapokuja hamtamaliza miji ya Israeli. So unaona hapo kama anaonesha kabisa kwamba yeye ni kwa ajili ya wana wa Israeli na siku atakapokuja ni kwa ajili ya tu ya wana wa Israeli.
Okay.
Hakuna uokovu wa ulimwengu wote kupitia Yesu. Na kama itakuwa hivyo, itakuwa tayari inavunja ile andiko ya 17-19 kitabu cha Mwanzo. Katika kizazi cha huyu Isaka nitafanya agano la milele kwa ajili yao tu baada yao. Sasa ikiwa kama kutakuwa namna moja ima nyingine ya kusema ilibadilika ikawa sasa kwa ajili ya walimwengu, itakuwa hapa Mungu tunamsuta. Atakuwa huyu milele aliyotia hapa ni wa uongo. Lakini Mungu alikuwa na malengo yake. Alikuwa anajua wana wa Israeli watakataa, watapinga, lakini alikuwa anajua watu wa mataifa watakombolewa kupitia njia gani tena? Sio hii.
Hili swali nishauliza, lakini nataka nirudie tena. Sasa kwa maana hiyo anaposema hamtaimaliza miji yote ya Israeli mpaka yeye atakaporudi huyo Yesu, ndipo hapa nakuja kusema ina maana Mtume Muhammad hawahusu Israeli.
Mtume Muhammad anawahusu. Muhammad anahusu Waisraeli na wasiokuwa Waisraeli, ulimwengu mzima anawahusu. Ukisoma Qur'ani, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, umetumwa kwa watu wote mpaka na kwa Mayahudi.
Okay.
Sasa kabla tujafika huko, tuko hapa kwa Yesu. Nataka nipige
Sasa ndo nachojiuliza, kwa nini Yesu anasema yeye yupo nao na hawa inatakiwa endelee kufanya kazi yake wakimtukuza yeye au wakimhubiri yeye mpaka atakaporudi, wakati kabla yeye hajarudi anajua kuna mtume anakuja.
kurudi kwake ina maana. Kuna wengine wanajuaga hivi, kurudi mara ya pili kwa Yesu ni kuonesha upekee wa Yesu, ni kuonesha utukufu wa Yesu, ni kuonesha mamlaka ya Yesu.
Okay.
La, kuja kwa Yesu mara ya pili hakuchaguliwa Musa ndio atakuja, hakuchaguliwa Muhammad ndio atakuja, hakuchaguliwa nani? Kachaguliwa Yesu ndio atakuja.
Okay.
Haikukuwa maana kwamba anatukuzwa sana Yesu au anaonekana ni nabii wa kipekee anayetaguliwa au ni utukufu katika utukufu amepandishwa ndio maana atarudi mara ya pili. Ilikuwa ni kuja kushuhudia vitu ambavyo alivyokuwa hakushuhudia. Ukisoma katika elimu pana, ni kuja sasa kumthibitisha na kumhakikisha Bwana Mtume Muhammad.
Okay.
Vitabu vipo, na ndio maana tulikuwa tunawaambia kuja kwa Yesu ni faida kwa Waislamu.
Okay.
Hilo la Bwana Mtume Muhammad. Alafu la pili ni kuja kupigana na Wakristo, na ndio maana pale 2:16-17 inasema Yesu anasema tubu, usipotubu naja mara ya pili kupambana na wewe.
Okay.
Ukiteremka 17 anayaambia makanisa. Kwa hiyo ndio mission ya Yesu kwa kuja mara ya pili. Anakuja kumthibitisha na kutoa shahada kwa Bwana Mtume Muhammad, kumshuhudia huyu ni mtume aliyetuma baada yangu, na yeye atamwamini na atamfuata na atatangaza maneno ya Bwana Mtume Muhammad, na hukumu atakayoifanya atafanya hukumu kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad na vinginevyo na vinginevyo. Lakini la pili ni kwamba atakuja kupambana na Wakristo kama kitabu cha Ufunuo kilivyosema 2:16-17 ilisema hivyo. Sasa kuna kaneno hapa, labda wewe ima mwingine ima mwingine anaweza kuuliza, sasa kwa karne hii Yesu tuzidi kumfuata?
Okay.
Anaweza kuwa si wewe, lakini akawa ni Mwisraeli tu.
Ndio.
Muhammad leo yupo. Sasa kwa imani ya Uislamu Muhammad ndiye afatwe.
Ndio.
Lakini sasa kama sisi tulipewaga majukumu kumfuata Yesu, kufuata manabii wetu, sisi tuko Waisraeli mpaka karne hii ya Muhammad tunapoendelea kumfuata Yesu, ubaya wetu uko wapi?
Mwingine anaweza kauliza hivyo.
Ndio.
Ehe, sasa msikilize Yesu kabla hajaondoka, kuna neno aliliacha.
Sawa sawa.
Sikiliza 9:5 katika kitabu cha Yohana.
Yohana 9 mstari wa 5.
9 mstari wa 5 Yohana.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Unasikia hiyo neno?
Okay.
Kwa muda niliyokuwa hapa duniani ningali mimi ni nuru ya ulimwengu.
Okay.
Tunaposema nuru, si unajua maana yake?
Ndio mwanga.
Mwanga, maana yake kufuata.
Okay.
Sawa? Ehe, ukisoma rukia katika 8:12, alafu utarudia hapo. Hiyo hiyo Yohana 8:12.
Hapa hapa 8 mstari wa 12 anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Si ulikuwa unasoma 9:5, soma sasa 8:12. Unaona bana, anaposema mimi ni nuru, maanake yeye anastahiki kufatwa katika huyu ulimwengu ambayo yeye yupo, wakati huyo anastahiki kufatwa.
Okay.
Sasa rudia ku 9:5.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Kwa hiyo kwa muda nilipo ulimwenguni, mimi ningali nuru ya ulimwengu, maanake mimi ningali njia ya kufatwa. Uzingatie maneno bwana simulizi, uyazingatie kwa imani njema kabisa, na uzingatie kwa msimamo mzuri bila kutia imani nyingine hapo, lakini ufanye checking na wewe katika hiyo andiko kwa uelewa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Muda huu ningali hapa, mimi ni nuru wa kufatwa, nastahiki kufatwa kwa muda ningali hapa.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Aya, wewe kama msomi, kabla mimi sijaendelea, unaelewa kitu gani hapo? Nakupa sekondi kama 10 15, nataka nione uelewa wako, unaelewa nini hapo?
Nachoelewa kwamba Yesu akiwa ulimwenguni, yeye alikuwa ni nuru ya ulimwengu wote.
Ha?
Ndio.
Kama hayuko ulimwenguni,
Kama hayupo ulimwenguni, basi si nuru yeye.
ndio maana yake, na ndio ninavyoelewa na mimi, na kila mwingine ukimpa hapa kwa uelewa bila kuegamia imani ataelewa ni hivyo.
Okay. Ndio. Ndio.
Ehe, yeye anaonesha muda.
Ndio.
Kwa muda alipokuwa alikuwa anatakiwa afatwe.
Okay.
Kule alisema 14:6, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ni kwa muda aliyokuwa yupo anastahiki kufatwa.
Okay.
Mayahudi walipomsikia Yesu anasema hivi walishtuka. Sikiliza 12:36.
Sasa unajua andiko kama hili kwa Mkristo halina shida yote. Unajua kwa nini? Tunajua Yesu yupo ulimwenguni. Yaani sasa hivi tunavyoongea tunajua Yesu yupo ulimwenguni. Kwa hiyo muda ambao yeye yupo ulimwenguni, yeye ni nuru ya ulimwengu.
Lakini Yesu alisema mimi siko wa ulimwenguni, mimi ni wa mbinguni.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Yesu alisema hivyo, siko kabisa wa ulimwenguni mimi. Wakisema yuko ulimwenguni wanadanganya. Yesu amekataa, ye haiko wa ulimwengu. Ili upate kusema Yesu yuko ulimwenguni, hayupo.
Sawa sawa. Okay.
Na angelikuwa yupo hangelisema hivi kwamba muda ningali hapa, mimi ni nuru.
Okay.
Hangelisema hivyo.
Sawa sawa.
Alikuwa anamaanisha kwamba kuna muda hatakuwa hapa duniani, atakuwa tayari ameenda mbinguni kumanabii wenzake ambako wapo.
Okay. Sawa sawa. Sasa lakini kwa Mkristo hapa anachojua Yesu si kama hivyo unavyosema, kama hivyo physically yeye alienda mbinguni, lakini kiroho tupo naye sisi. Yaani sisi hapa ulimwenguni wa Kristo hatujaondokewa na Yesu wetu, bado tupo na Yesu wetu mpaka leo. Na ndio maana tunasema hatuachi kamwe, tupo naye.
Lakini Yesu ameshasema mimi siko wa ulimwengu.
Sawa sawa.
Kama watasema kiroho kwa kuwa moyoni, hiyo ni tofauti na kile alichosoma, alichosema wazi kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Alisema yeye kama yeye kwa kule kufatwa.
Okay.
Wakristo wakisema yuko moyoni, haya, kama yuko moyoni lakini usimfuati, kwa kuwa yeye kule alitoa muda wa kumfuata.
Ndio. Okay.
Munifuate nikiwa ningali hapa duniani.
Sawa sawa.
Alijua kama ataondoka. Akishaondoka anakuwa mbinguni, si wa kufuatwa tena, hata kama utasema yuko moyoni, lakini si wa kufuatwa. Muda wa yeye kufuatwa umekwisha. Wayahudi walishtuka wakati waliposikia Yesu anasema hivyo, walishtuka. Sikiliza walichokisema, 12:36 Yohana hiyo hiyo.
Nini? Yohana 12:36.
Naam,
Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo.
anzia 34.
34 anasema, basi mkutano akamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele.
Simamia hapo. Wameshtuka, wanajua katika habari za Yesu na maneno yake, mara kwa mara anapenda kusema mimi ni wakufatwa, wakati kwa muda ningali hapa, mimi ni wakufatwa, lakini nitakapoondoka inamaanisha hata kuwa wakufatwa tena.
Ndio. Okay. Ndio.
Mayahudi wanashangaa, mbona wewe tulisikia ni wenye kudumu milele, bimana utaendelea kufatwa milele vipi leo useme kama ni wakufatwa kwa muda?
Ndio, unajua Kristo anatakiwa abaki milele. Okay.
Sikiliza majibu ya Yesu.
Basi mkutano wakamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele, nawe wasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa? Huyu mwana wa Adamu ni nani? Basi Yesu akawaambia, nuru ingalipo Pamoja nanyi muda kidogo. Nendeni, maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimwone.
Unaona sasa bana, hapa alikuwa anazungumzia muda. Hapana, maadamu niko hapa mimi niko nuru, endeleeni kunifuata, endeleeni kunisikiliza. Kwa hiyo munifuate kwa muda, ikiwa na maana kwamba baada ya mimi sipo hapa hamtanifuata tena. Kwa haki nitakuwa si wa kufuata. Yesu alijua kutakuwa atakayetokea anayestahiki kwa karne yake kufatwa. Ndio sababu alisema mnifuate kwa muda. Kunifuata kwa muda maanake ni kipindi tu cha mimi niko hapa ndio mnifuate. Baada ya mimi kuondoka hakuna habari za kumfuata. Ndio sababu tunasemaga mara kwa mara, ndugu zetu wanasoma Biblia kiimani imani, hawasomi kiuelewaelewa na kimaana halisi ya maandiko. Unaona bana. Kiufupi ni kwamba Yesu alikuja kwa wana wa Israeli na alikuwa kweli ni nabii mtakatifu wa wana wa Israeli aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, lakini mishene yake kulingana na agano ya Israeli ni kwa ajili ya kondoo 12 ya wana wa Israeli. Na maneno haya haikukuwa na maana kwamba Mungu anawakataa taifa kinyume na wana wa Israeli. La, Mungu alikuwa anajua mpango wao, ndiye aliyekuwa anapanga na alijua alichokuwa anakipanda.